Leo ni Jumapili na kila Jumapili tutakuwa na mfululizo wa vipindi vizuri vya Moyo Mpya. Na leo ni kipindi chetu cha kwanza kabisa kinachobeba jina pana la Moyo Mpya, na tutakuwa na mada ndogo ya leo ambayo nimeita kugeuka. Kugeuka. Kama tunavyofahamu, unaweza ukawa unatembea kuelekea sokoni na mara ukageuka ukarudi. Unaweza ukawa unaenda mashariki ukageuka ukarudi. Kwa hiyo mada yangu ndogo ya leo inaitwa kugeuka. Kwa kuwa binadamu ana moyo na hatuwezi kuona moyo wa binadamu kwa kutumia macho yetu ya kawaida, kitu pekee ambacho kinaweza kutupa dalili za moyo wa binadamu au wa jirani yetu au wa rafiki yako ni matendo yake. Kwa maana nyingine, unaweza kupata picha ya moyo wa mtu kwa kuangalia matendo yake. Na mara nyingi umekuwa ukisikia neno kama yule mama ana moyo wa huruma, moyo mzuri, au yule baba ana moyo mgumu, ana moyo mbaya, ni katili. Sifa hizi zinatokana na matendo. Matendo hayo yamegawanyika katika makundi makubwa mawili makubwa. Kwanza, unaweza ukawa na matendo mema na matendo mabaya. Na kila binadamu anajua kuwa tendo hili ni jema na tendo hili ni baya. Ukisikia mtu anasema hajui tendo hili ni baya au tendo hili ni zuri, huyo ni mwongo. Uwezo wa utambuzi wa mema na mabaya ulianza siku nyingi, enzi za mzee wetu Adamu na bibi yetu Hawa. Kuna sehemu nilisoma imeandikwa, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyoosha mkono wake, akatwaa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele. Utaona kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Kwa kujua mema na mabaya. Mstari huu unatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alitambua baada ya wazazi wetu wa kwanza kula tunda au kukiuka maelekezo ambayo aliwapa pale katika bustani ya Edeni, kwa kufanya kitendo kile, wazee wetu wa mwanzo wakawa sasa wamekuwa katika hali ya kujua mema na kujua mabaya. Ndio maana nikasema ukisikia mtu anasema hajui tendo hili ni baya au tendo hili ni zuri, huyo ni mwongo. Uwezo wa utambuzi wa mema na mabaya ulianza siku nyingi sana kutoka katika wazee wetu wa kwanza Hawa, kina mzee wetu wa Adamu na bibi yetu Hawa. Na ndio maana imeandikwa vizuri, na unaweza ukaenda ukasoma taratibu kwenye kitabu cha sura ya Mwanzo mstari wa 22. Mwanzo 22. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Kwa kila binadamu, hata wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, uwezo wa kujua kwamba hiki ni kitu chema, hiki ni kitu kibaya, uwezo huo unao. Na hiki ni kipindi cha Moyo Mpya na Dr. Peter Mkufya kama nilivyozungumza. Na pengine unaweza ukapenda kujua ni kwa nini kipindi hiki au ni kwa nini mfululizo wa mada ndogo ndogo zote hizi zimeitwa jina la Moyo Mpya. Kimsingi kipindi hiki au programu hii ya Moyo Mpya inalenga kuleta mabadiliko. Yaani inalenga kukusaidia wewe kubadilika. Wengi wetu tumekuwa tunapata changamoto ya kubadilika. Kwa mfano, unaweza ukawa unatamani sana kuamka mapema, lakini kila unachofanya unaona bado unaamka umechelewa. Unaweza ukawa una matamanio kwamba usikasirike tena, uwe mtu wa furaha na amani, lakini kuna kipindi kinakuja unajikuta umekuwa tena na hasira. Kwa hiyo wengi tunatamani mabadiliko na tunaweka mikakati ya mabadiliko, lakini pengine tunaona bado hatubadiliki. Pengine Ulitamani sana kwamba kila siku ya ibada uhudhurie ibada takatifu. Kila siku kabla ya kulala usome Biblia takatifu. Pengine umekuwa ni mlevi, unatamani uache ulevi. Umekuwa ni mzinzi, unatamani uache uzinzi. Pengine familia yako ina migogoro, unahitaji amani ya kutosha. Pengine umekuwa na matumizi mabaya ya fedha na unatamani kubadilika. Mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Ugeuke. Ulikuwa unakwenda mashariki, uende kaskazini. Kubadilika. Hii ndio dhana na ndio maana ya kipindi hiki muhimu ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumapili, cha Moyo Mpya, ambayo dhima kuu ni kugeuka, kubadilika. Na utakapoendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi kila siku ya Jumapili, ninaamini utabadilika. Haijalishi kwamba utaanza kwa kasi au utaanza kidogo kidogo, utabadilika. Hiyo ni imani yangu kubwa sana. Mabadiliko haya ni kusema tunataka tutoke katika moyo wa zamani, moyo wenye uchungu, hasira, magomvi, maumivu na kila aina ya giza, ili tuende kwenye moyo wenye amani, furaha, matumaini, mapendo, watu wa haki na mambo mengi yanayoambatana na hayo. Na hili linawezekana. Mimi ni shuhuda na niko hapa kukuhakikishia kwamba inawezekana. Mtu aliyepitia njia, mtu aliyepitia experience fulani, akikwambia unakuwa na uhakika zaidi. Tunapozungumza na mama mwenye watoto wawili, watatu, wanne, akituambia namna ambavyo alipata watoto wale, tunaamini kwa sababu anatupa experience ambayo amepitia. Vivyo hivyo kwa mfanyakazi anayeendesha ndege, anayerusha ndege angani, rubani, akitusimulia mambo ambayo anayaona angani, na yeye ni rubani, ana cheti cha rubani na ana masaa kadhaa amekuwa akiendesha ndege angani, hatuna haja ya kukataa kwa sababu anajua. Kwa hiyo mimi ni shuhuda kwamba kubadilika inawezekana, kuwa na moyo mpya inawezekana, na niko hapa kwenda hatua kwa hatua na wewe ili kile unachokitamani kubadilika, ili ile hali unayotamani kubadilika uweze kubadilika kutoka katika hali ambayo huipendi uende katika hali nzuri unayoitamani. Mabadiliko kama unavyofahamu yanaweza kuwa chanya, mazuri, au yakawa hasi, mabadiliko mabaya. Programu hii au kipindi hiki cha Moyo Mpya ni kipindi kinacholenga kukupa mabadiliko chanya mazuri, yaani utoke katika ubaya wa moyo kwenda katika uzuri wa moyo. Na hii ndio dhima, na hiki ndio kiini cha moyo mpya. Moyo mpya. Haijalishi una umri wa miaka mingapi, umeishi miaka mingapi, lakini unaweza kupata moyo mpya. Moyo mpya. Tunafahamu moyo wetu unafanya mambo mengi, unaelemewa, unafanya vitu vingi sana kwa siku, kila saa, kila dakika. Moyo uko kazini, unadunda, unadunda, unadunda. Na tunafahamu kwa sayansi, moyo kazi yake kubwa ni kusukuma damu. Hiyo tunaifahamu kisayansi. Kazi kubwa ya moyo ni kusukuma damu. Lakini ukija katika mambo ya kiroho, ukija katika ufahamu wa maisha ya kiroho, tunajifunza mambo mengi sana ambayo yametokea au yapo moyoni. Unaweza ukasoma, kama wewe ni mpenzi wa kusoma kitabu kitakatifu, unaweza ukasoma Mithali sura ya 15 mstari ule wa 14, ambapo inasema maarifa, yani knowledge na ufahamu ambao ni understanding, haya yanaweza kuchangiwa na moyo. Na ukisoma pameandikwa hivi: moyo wenye ufahamu hutafuta maarifa. Moyo wenye ufahamu hutafuta maarifa. Na sehemu nyingine ukisoma pale mbele sura ya 15 mstari wa 30, kitabu cha Mithali kinasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Na ukienda tena kwenye sura ya 4 mstari wa 23 inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemu za uzima.
Yaani katika vitu ambavyo ulipashwa kujenga fensi, kujenga ukuta, kutumia gharama zako kulipa walinzi, kama kuna vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye, uvilinde, ni moyo wako. Ni moyo wako. Kwa sababu nini? Ndiko kutokako chemchemo za uzima. Na moyo mchangamfu ni afya, ni uhai. Utaona ndio maana mtu akikata tamaa mara nyingi anakuwa amevunjika moyo. Na hakuna kitu kibaya ambacho huwezi ukakiripea kwenye maisha kama mtu aliyevunjika moyo. Na kama umejikuta katika hali hizo, basi ni kipindi ambacho nadhani Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe kwamba unaweza ukaregain, unaweza ukapata upya nguvu ya moyo mpya, ili ukaanza safari ya kuulinda moyo wako na ukaenda sasa hatua nyingine kwenda mbele. Kwa hiyo hilo linawezekana, na kama nilivyosema niko hapa kukusaidia hatua kwa hatua ili uweze kubadilika na uweze kuwa na moyo mpya. Kama nilivyozungumza, mabadiliko ninayoongea hapa ni mabadiliko chanya, kutoka katika moyo mbaya, hali ngumu na hali mbaya, kwenda katika uzuri wa moyo, moyo mpya. Mabadiliko chanya na sio mabadiliko hasi. Lakini ukumbuke kitendo hiki cha kugeuka kutoka katika ubaya kwenda katika uwema ni kitendo cha kuwa na tamaa ya moyo mpya. Yaani lazima hapo ulipo hivi sasa uwe ni mtu una matamanio. Kama ambavyo utasikia kijana anatamani kwamba siku moja amiliki gari fulani, amiliki nyumba fulani, mwingine anatamani awe na ndoa yake, awe na mwenzi wake, awe na mke wake, awe na mume wake, anakuwa na tamaa fulani. Unaona? Ili uweze kuwa na mabadiliko lazima uwe na tamaa ya moyo mpya. Na tutajifunza hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza kugeuka na jinsi gani unaweza kuwa na tamaa hiyo. Na kila mtu anaweza kugeuka kutoka hali duni kwenda hali nzuri. Naomba upokee hilo na uliamini. Kubadilika kutoka kuwa mwenye sifa mbaya kuwa mwenye sifa njema, kuwa mtu mwenye sifa nzuri katika jamii. Uwezo huu wa kila mwanadamu aliopewa kugeuka, ndio maana tunatakiwa tupeane maarifa na mafundisho hatua kwa hatua ili tusikate tamaa. Na ndio maana utasikia mtu anasema jamaa huyu kabadilika sana siku hizi, au mwingine anasema zamani huyu hakuwa vile. Nakumbuka hata juzi juzi kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema nilimsikia mwenyekiti ambaye ameondoka madarakani akisema kwamba alikuwa anamuongelea mwenzake wanaogombea naye uwenyekiti, akasema kwamba kuna sana muangalia, anasema huyu ndio yeye kweli, yaani akiona kama kabadilika. Kwa hiyo kubadilika kwa binadamu katika maisha kupo, na tumekuwa tukisikia kwamba huyu bwana zamani hakuwa hivi. Na hata wazazi kuna kipindi utasikia tu wanasema kwamba mtoto wangu kabadilika sana siku hizi. Vivyo hivyo utasikia mume wangu au mke wangu kabadilika. Kwa binadamu ana uwezo wa kubadilika. Na kama binadamu ana uwezo wa kubadilika kutoka katika hali nzuri kwenda mbaya, basi kwa nini hatuamini kwamba anaweza kubadilika kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri? Kwa nini uwe mjumbe wa kusema huyu sasa habadiliki, huyu habadiliki tena? Imani yangu ni kwamba kama mtu anaweza kubadilika kutoka katika hali nzuri akaenda mbaya, vivyo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kubadilika kutoka hali mbaya kwenda hali nzuri. Na kama nilivyosema, mimi ni shuhuda, na ndio maana programu hii ya Moyo Mpya, huduma hii ya Moyo Mpya inakufikia popote pale ulipo kwa lengo la kukusaidia hatua kwa hatua kubadilika kutoka katika hali mbaya ya dhambi ya giza kwenda katika hali njema ya maisha matakatifu, maisha mapya, ili ujue kwamba hata unapoishi maisha ya furaha, maisha mema ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, bado utaendelea kupata furaha kama vile furaha ambazo umekuwa ukizipata kwa hisia au kwa mazoea, kwamba nikikaa katika mazingira ya dhambi kuna furaha fulani nazipata. Katika mchakato wa kugeuka, kama nilivyosema, mwanzo utaona haiwezekani au utaona kuna ugumu fulani hivi, lakini baadaye utaona inawezekana na hakika utapata furaha. Nakumbuka katika mambo ambayo nilijiwekea kubadilika hapo nyuma, kuna kipindi na mimi nilianza kuingiwa na mashaka kwamba pengine sitaweza tena kubadilika. Na zile kasumba za kujifunza tabia, Kuna kipindi kinafika unakuwa na tabia ambayo usipofanya unaona unakosa raha na unaona maisha hayana furaha. Rafiki yangu mmoja aliambiwa na daktari asinywe tena pombe. Akanipigia simu akaniambia, sasa ndugu yangu Mkufya, hizi pesa ninazozitafuta nitazitumia wapi kama asinywe tena pombe? Lakini mpaka hapa ninapozungumza hivi sasa, yule jamaa yangu pombe tena hanywi na ana furaha, anafurahia maisha, anafanya mazoezi jioni, anaenda kazini kwake, anasoma vitabu vitakatifu, anasikia raha na furaha na amesahau. Kwa hiyo ukiwa katika upande mmoja wa hali fulani ambazo zimekushika na zinakuambia kwamba huwezi ukabadilika, wakati mwingine ni hali tu na ni imani tu ya kutaka kukupoteza, lakini uwezo wa kubadilika upo, na ukibadilika utakuwa na furaha sana. Ndio maana nilisoma hivi karibuni sehemu imeandikwa, na waambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Luka sura 15 mstari wa 7. Na waambieni vivyo hivyo, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Na waambieni vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Ina maana ukigeuka leo, hata yale unayoona kwamba pengine yanakupa furaha, ukigeuka utapata furaha wewe na kutakuwa na furaha mbinguni. Na hili ndio lengo la Moyo Mpya. Na leo ndugu zangu, nimejenga msingi tu tunapoelekea katika mfululizo wa vipindi vya Moyo Mpya. Nimejenga msingi kujua maana ya moyo mpya na nguvu zake. Kama vile ilivyo kwenye kitu kipya chochote mtu anachokipata kina nguvu. Mtu akinunua gari jipya linakuwa na nguvu sana. Mtu akifunga ndoa kwa mara ya kwanza inakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kuna nguvu ya moyo mpya. Ndio maana Zaburi inasema muimbieni Bwana wimbo mpya. Maisha yetu tukiyafanya mapya kila siku, staili zetu zikiwa mpya kila siku katika maisha, tunapata nguvu ya kitu kipya. Kwa Jumapili ijayo tutazama zaidi kujifunza kuhusu moyo mpya. Kwa hiyo kama wewe au rafiki yako atapenda kujumuika nasi katika grupu letu la moyo mpya, mtumie kipindi hiki, atume namba yake ya WhatsApp kwenda namba 0786 202 202, 0786 202 202. Mimi nakushukuru kwa kunisikiliza katika kipindi hiki cha leo, na nakutakia maandalizi mema ya kuupokea moyo mpya katika mfululizo wa vipindi hivi vya moyo mpya. Kuanza upya na nguvu mpya ya moyo mpya. Mwenyezi Mungu akulinde na akubariki. Tukutane tena kipindi kijacho Jumapili. Naitwa Dr. Peter Mkufya.